Tukipata taarifa yoyote sisi hapa tupime. Yaani hata kama ni ya ukweli au ya kishazungumzwa tu lazima tukajiridhishe kama pana ukweli au hakuna ukweli. Ukweli ni kwamba hakuna sumu pale. Kwa hivyo zile chemchem haina sumu pale. Kwa hivyo kama tulivyoongea toka mwanzo, tujitahidi sana kutoleta taharuki kwa wananchi. Sio vizuri unapoongelea sumu, ni changamoto kubwa sana, inaweza kuleta taharuki, watu wakapigana wakaumizana, jambo ambalo sio zuri sana. Kwa maji yale imeonekana hayana sumu, kwa hivyo yale matumizi ambayo mlikuwa mnapanga kuyafanya kuyatekeleza, endelee kuyatumia tu, hayana shida yoyote.
Mlondwe oye! Kwanza katibu mkuu tukushukuru sana.
Asante sana.
Ni kweli aliposema mheshimiwa diwani, na mimi niliona kwenye grupu tu, kwenye magrupu yao sema kuna maji yako contaminated somewhere. Ambia alikuwa anawasiliana na Engineer Muya. Engineer Muya, hebu tuchukue hatua. Tunakushukuru sana katibu mkuu. Lakini wana Mlondwe, Mungu amewaweka Mlondwe kwa makusudi maalum kwamba muishi kwa amani na upendo na kushirikiana ninyi kwa ninyi. Ndio Mungu alichowapa hicho. Lakini wanadamu tumekuwa wa tabia tofauti sana, tofauti sana. Na wala sio uungwana, sio kuleta mambo yako ya ndani au mambo yako ya ugomvi wewe na mtu kuyaleta. Una shida naye, ndio maana tuna vyombo vya dola. Una shida naye, nenda kwenye vyombo vya dola, watakusaidia. Mlondwe oye! Mlondwe oye! Matokeo yake hizi kaonekana kijiji hiki ni kitukutu. Lakini na sisi serikali isiishie hapo, mchukue hatua sasa za ziada pale, sababu na ripoti niyo mnayo, mchukue hatua ili tukomeshe haya mambo haya. Rusha kwenye mtandao kitu una uhakika nayo, usirushe kwenye mtandao kitu cha kumharibia mwenzako wakati hauna uhakika, wala cha kumwandika cha kunani mwenzako ili aonekane mwenzako mbaya, wewe uonekane wa maana, utakuwa unamharibia. Yaani mtu hajalala karibia wiki mbili tatu. Mlondwe oye!
Ile habari ya sumu iliyoenea kwenye mitandao na kwenye magrupu kwenye kijiji cha Mlondwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu kutoka Wizara ya Maji, ile sio kweli. Uhalisia wenyewe, yule mdai ambaye anasema kwamba ajuae Kagunga aliweka sumu kwenye hicho kisima, ni kweli kuna chemichemi za maji zipo maeneo ya mashambani. Sasa ajuae akiwa na shughuli zake za mifugo pamoja na kilimo, anashughulikaga kwenye eneo hilo, alichota maji ili kuweza kuweka kwenye pampu karibu kama kilomita 1 hivi aweze kunyunyizia kwenye mifugo kwa ajili ya makupe. Kwa kuwa walikuwa na ugomvi kwenye baraza la ardhi la kata, ni mwezi uliopita, ajuae Kagunga kwa mama yule Sanga ambaye anasimamiwa sasa na huyo anayemtuhumu kwamba aliweka sumu, alishinda lile kesi ajuae Kagunga. Yule anayetuhumu kwamba ameweka sumu alishindwa kwenye baraza la ardhi la kata. Sasa imepelekea hiyo kumtengenezea figisu figisu kwenye mazingira magumu ili aonekane ajuaye aliyeshinda kesi kwenye baraza la ardhi la kata yeye hafai na ameweka sumu kwenye ile maji. Ni kweli ametengeneza hayo mazingira. Huyu ana mtoto wake anakaa Dar es Salaam, yuko binti yake anakaa Dar es Salaam. Wataalamu ameenda, mtendaji wangu wa kata namshukuru, na uongozi wa kijiji, yupo mtendaji wa kijiji, wamefika pale, hicho kitu hakipo. Wanamlondwe wenyewe wanashangaa, hiyo sumu imeweka wapi? Mheshimiwa Katibu Mkuu, kijiji cha Mlondwe tuna mradi wa maji ambao umesimamiwa na wenzetu wa RUWASA, lakini vile vile tuna maji ya Water Mission. Kwa hiyo wananchi wa kijiji kile cha Mlondwe zaidi wanatumia maji ya bomba, sio kwenye visima. Kwa ni uongo ambao ameutengeneza baada ya kushindwa kesi ambalo walikuwa wanahukumiana kwa ajili ya kung'ang'aniana mashamba. Tena hao watu ni wanandugu.
Na nimekuja hapa nimeona changamoto, nimeambiwa ni kubwa ya maji hapa, lakini niwaahidi tu kwamba serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Haina shida ya fedha. Jambo la msingi ni utekelezaji wa kasi wa miradi ya maendeleo na utekelezaji wa miradi yenye ubora unaotakikana. Sasa wakati nakuja pia nilikuwa nawasiliana na Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ambaye ni waziri wa maji. Tumekubaliana na ametoa maelekezo kwamba wiki ijayo tuwaletee shilingi milioni 100 kwamba mradi huu uanze kujengwa kwa kasi. Kwa hivyo meneja wa RUWASA wa wilaya, naamini mradi huu unajua hujakabidhiwa kutoka RUWASA, lakini wananchi mambo ya kukabidhiana hawayajui. Wanachojua wenyewe ni mradi wa maji, wapate maji, si ndio? Mradi si yuko RUWASA, si yuko RUWASA, wenyewe wananchi sio jambo lao la msingi. Kwa hivyo nimetoa maagizo haya sasa, kuanzia wiki ijayo meneja mwanze kuchacharika. Wiki ijayo kabla haijaisha tutawaletea shilingi milioni 100 hapa ili muweze kujenga mradi wenu. Kwa hiyo mtashirikiana pia ili kuhakikisha ile changamoto ambayo ipo mnaikomesha.
Kwanza kukushukuru kwa ujio wako, ndio kupona kwetu. Kwa mara ya kwanza kabisa tumepata bahati ya kukutana na katibu kutoka Wizara ya Maji. Wawaji tunasema hongera sana, maana ziara yako hii inadhihirisha wazi serikali ya Mama Samia Suluhu Samia jinsi inavyozingatia na kuwajali wamama kutoa ndoo kichwani. Lakini kwa fedha hizi ulizotupatia naamini zinakwenda kutatua changamoto zote tulizo nazo kwenye mradi huu wa maji katika jumuiya ya watumia maji Mto Misi, tarafa yetu ya Matamba na vijiji vyote ambavyo vimezungukwa na huu mradi.
Sana, hongera sana baba, yani etabu jitu ya malenga ta mama, yani najitwisha kutoka kule. Hongera sana mtutange.